What's up, guy? Welcome back to this YouTube channel manze. I'm back like before. So, Mary ana believe mtoto yake amekufa. Hmm? Yeye anaona kabisa kabisa ule mtoto alimuona kwa mochari ni mtoto yake real na nobody, yani wanajaribu kumconvince Mary. Hmm? Bella anajaribu juu chini aambie Mary hapana, huyu mtoto venye mimi nimemuona mtoto wako anakuanga brown, huyu anakaa mweusi tititi, Hmm? Kama msudi, huyu si mtoto yako. Lakini Mary ako nini? Ako zile za mtoto wangu amekufa, huyu ni mtoto wangu, nimemuona mimi, namjua, mimi ndo mama yake, eh? Hey, guys, Mary, mi unajua kitu mi naamini na kitu mi naona kwa mbali, Mary mtoto yake hajakufa. Mary mtoto yake ako hai, venye mimi nikikasikizia, venye mi naona Mary mtoto yake ako hai. Tuwezi sema mtoto ya Mary amekufa, but Mary saizi mali imefikia, yeye ako confused. Huyu msichana amekuwa sumbua, huyu msichana yani, sorry kutumia jina sumbua, yani huyu msichana ako zile za amechanganyikiwa kabisa, ajui ni nini cha kufanya, ajui yani ile mama ashafika mwisho, yeye asha give up. Yeye tutumie neno kama hiyo, Mary ni kaa asha give up. That's why unaona yeye aamini kwamba huyu si mtoto yake, eh? Mna get? Ndio maana yeye aamini kwamba huyo mwenye walimuona kwa mochari si mtoto yake. We imagine kupekua mwili moja mbili tatu mpaka mili 50 na kitu, hmm? Eh? Lakini chenye mimi naweza ambia Bella na director Jayy wasaidie Mary hivi. Kitu cha kwanza, Mary saizi ako depressed. Huyu msichana ameingia kwa depression nyingine mbaya sana, ako kwa depression, hayuko normal. Huyu msichana ako kwa a very big depression, na ndo maana akuje kuamini ama chenye mnaweza fanya akuje kuamini huyu mtoto wako mochari si wake, kwa sababu saizi hata mfanye nini na mkiendelea kucheza hivi hivi, kwa sababu mnajua hii mwili Mary ameiona huko, unasikia hata mamochari attendant wanasema mwili yenyewe waje kuja, yani wenyewe waje kuja kufanya nini, kuidentify. Sio mnaweza fanya fanya hivi kimchezo mchezo, na mnaona huyu msichana amesimama na msimamo ya kusema nini, mtoto yake ni huyo. Mustukie ameenda amechukua hiyo mwili kwa mochari, amechukua ni yake, ameenda amezika. Mtu, depression is very bad. Hakuna kitu mbaya kama depression. Hmm? Depression is very bad. Huyu msichana kwanza, in fact hata mfai Bella kumwachilia akae mbali na wewe hata dakika moja, sababu kitu yenyewe msichana atafanya, atarudi pale kwa mochari akilem mtoto ni wake na achukue aende amuzike, which is very bad. Ya kuja baadaye realize mtoto yake alikuwa hai, tena atapigwa na depression nyingine zaidi. Hmm? So huyu Mary kitu watu wanaweza msaidia, kitu Jayy na Bella wanaweza saidia Mary na mafans, Mary achukuliwe. Hii ni maoni yangu, Mary achukuliwe kwanza. Jaribuni venye huyu msichana ataanza kuheal slowly slowly, kwanza depression ipone. Hmm? Depression kwanza ifanye nini? Ipone. Akishapona depression ama irudi chini kidogo, hakikisheni ndo akuwe satisfied, DNA ifanywe. Hmm? Kabla mjaita Koko ama anaitwa nani, Koko sijui afanye nini, kwanza huyu muende yani kumtoa kwa hiyo ngori ndo aridhike, ajue hapana, na yenyewe mtoto si wangu. Nyi rudini pale kwa mochari afanye huyu nini, mfanye juu chini venye mlilipa tu hao watu wakafanya nini, wakawaingisha hapo kuona mwili. Nyinyi endeni mumchote kachai, wawang'ole kama ni kanywele ama wawakatie makucha, mwende mfanye DNA na Mary mwenyewe akiwa witness, aconfirm mwenyewe ajue enyewe huyu mtoto si wangu. Sasa mtakuwa mmemtoa kwa hiyo kwanza, kwa hiyo mawazo ya kusimama. Unajua sasa hivi ako na msimamo mmoja, mtoto wake ako mochari amekufa, which is very wrong. Sababu mimi nikiangalia vizuri na nikisikiza vizuri, unajua sometime huwa wanasema mtu ni better, ni vizuri sometime kusikiza instincts. Unatembea na instinct like a wolf. Hmm? So mi nikisikiza instinct zangu na nikifuatilia hizi stori za Mary vizuri venye nimezifuatilia, hmm? Mtoto ya Mary ako uhai, ako uhai mahali, na huenda ikawa usistaajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni.
ama ya Kasongo, ni kwamba huyu Mary utapata huyu mtoto yake, either one of the family ameficha huyu mtoto, amechukua huyu mtoto tu kumpunish, kumtesa. Unajua kwa nini niseme hivyo? Kuna story imetendeka tu hapa mtaa yetu juzi, hata haijaisha wiki. Kuna single mother alikuwa anakaa na mtoi wake. Wacha nikuguzie hii story kidogo ndio mjue huenda ikawa mtoto ya Mary ako uhai. Mtoto ya Mary hajekufa, is not dead. This David hajekufa. So kuna huyu msichana alikuwa anakaa na, alikuwa single mother, alikuwa amekosana na mzee yake. Na incident yenye ili happen, huyu jamaa alipatanga huyu msichana akamdanganya akamdanganya kwamba hajaoa. Wakati huyu msichana alikuja kuzaa, akakuja kurealize, ai, huyu msee alikuwa ananitupisha mbao. Kumbe huyu jamaa ako na bibi na ako na mtoto, ako na familia yake ushago. So kwa sababu huyu msichana kufeel disappointment na kutaka kukuwa second wife na huyu jamaa, yani ile una feeling huyu mtu naye ameni waste bana. How comes unidanganye almost 2 years? 2 years waniambia tu tunaenda kwenyu, oh tutaenda, oh tutaenda, nikakuzalia kidogo kidogo. So akakuja kurealize ako na bibi na wakaachana. So nataka kuguzia hapo yani kesi sawa na ya Mary. So imekuja ika happen, waliachanaga, huyu jamaa, huyu msichana amekaa maisha yake mpaka mtoto amejaza 4 years. Ameanza kwenda shule. So mtoto alikuja akapotea akiwa shule ametokea. Hmm? Amepotea, amepotea. Mama ametafuta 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 kwa mochari wapi, kila mahali apate mtoto. Kukuja kurealize mtoto amechukuliwa na baba yake. Baba ya mtoto ndo amemchukua. Wakiendelea hivyo nini nini, ati anataka kustaki baba ya mtoto, mtoto tena akapotea kwa baba. Baba ndo huyo akakimbia kustaki mama ati amechukua mtoto, ikakuwa police case. Mtoto yeza alikuja akapatikana, kumbe mtoto alitoka akaanza kutembea akitaka kurudi kwa juu. Hata wakati walimuokota walimuuliza unaenda wapi, akasema naenda kwa mama. Unaona? So mtoto akapatikana. That is the case mimi naona iko kwa Mary. May either huyu Mary kuna tu mtu kwa familia mwenye anatesa huyu msichana, amechukua tu mtoto kumpunish. Hmm? David hajekufa, sidhani kama David amekufa. Hmm? Na tuko hapa, tuko na waombezi, tuko na watu wanajua kuomba, kuna watu wanajua kuona, kuna watu wanajua kufanya vitu mingi. Hmm? Even nani Jayy, Prophet Jayy mwenyewe alitabiri na akasema huyu mtoto anaonekana ako uhai. Hmm? Huyu mtoto hajekufa, huyu mtoto ako uhai. So kitu mimi nilikuwa nakuja kwa hii video kusema ni mimi kwanza siamini David mtoto wa Mary amededi, ako uhai. Cha pili, mimi nimekuja tujaribu ku advise kina Bella na director Jayy na timu nzima kwamba huyu Mary apelekwe kwanza, huyu msichana ako na depression. Depression yake iko very high, very juu, very top notch. Hmm? Iko juu kabisa, iko high, imepanda pressure. So huyu msichana apelekwe kwanza, afanyiwe kitu inaitwa atibiwe, atibiwe kwanza, hiyo depression ishuke kidogo, apelekwe DNA, kwa sababu hata mtibu na muje mverifyia aconfirm kabisa huyu mtoto si wake, haezi amini hata mfanye nini, hata mfanye nini, as long as hajapata mtoto wake, haezi amini ati huyo mtoto amemwona kwa mochari si wake. Cha tatu ni mchunge sana, asiwaponyoke aende achukue mwili azike, kwa sababu kuna hizi kesi zinatokeanga, mtu unashtukia umezika mtu mwenye si wako, upate umezika mtu mwenye si wako, alafu wako akuje upate depression na kupiga mara nne yenye ulikuwa naye, sababu utaona hii ni ghost. Kitu cha kwanza utapata anaanza kuogopa huyo mtoto wake juu amepatikana, na yeye anajua alimzika. Anaweza hata kataa huyo mtoto, aanze kusema huyu mtoto si wangu, this is a ghost, akataa huyo mtoto kabisa. So kutakuwa na depression inapiga mtoto na depression inampiga bado. It's better wapeleke huyu msichana kwanza mahali atibiwe, wa confirm hiyo mwili yenye before wenyewe hata wapatikane faster faster, haraka upesi, waende wa confirm watolee yeye, kwa sababu mnaweza delay hivyo mpate ile mwili pia imechukuliwa, mwenye wenyewe aliipata wakaichukua wakaipeleka, alafu msichana bado anasisitiza ule mtoto ni wake. Mkirudi kwa mochari msikie mwili imechukuliwa. So huyu msichana atakuwa anajua kuna watu walichukua mtoto wangu wakaenda wakazika, so hatawahi heal.
So mfanye kitu haraka upesi, haraka upesi, faster. Mwende mfanye nini? Mumchukulie hiyo mwili, mchukulie hiyo kama ni makucha ama nywele, mfanyie DNA aconfirm, ajue basi yenyewe huyu si mtoto wa, akuwe na kale ka hopes. Juu akiwa na hopes at least itamsaidia kuheal nini hiyo depression pole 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 pole, kahora kahora, hmm? Si ndio? Hmm? Mambo ni mengi walai. Hmm? See you guys next.